Inapaswa kufuatilia maandiko matakatifu. Usidanganyike nao manabii wa uongo uongo hao. Usidanganyike nao watu ambao wajanja wa mitaani hao. Usidanganyike nao watu ambao walipaswa kwenda kulima mahindi na miogo kule mashambani, ila wakaparamia kazi moja ya Mungu, wakaparamia eneo moja la huduma ya Mungu, wakitafuta sadaka na mafanikio ya kimwili. Naomba nikwambia watu kuwa nao makini. Ninachokwambia mimi nina wivu sana kwa ajili ya jambo hili. Wewe nabii unatisha watu, unawasumbua watu, unaambia wasifanye kazi, unaambia watu leo hii wasifanye majukumu yao, unaambia wanafunzi wasiende shule. Maandiko matakatifu nasema hakuna hajuaye siku hiyo. Sasa lini wewe ukaoteshwa ndoto za ajabu ajabu za uchovu na za mauchovu yako yanasumbua watu, shughuli zako kuwa nyingi unajua kuna ndoto nyingi zinakuja kwa sababu ya usingizi, lakini pia hapa kuna roho za adui shetani, kuna roho za mafunuo zinatokana na huyu mwovu shetani kudanganya watu wa Mungu. Sasa sisi hatutakubali, lazima tutasimama katika ukweli wa neno la Kristo Yesu. Maandiko matakatifu yanasema hakuna ajuaye hiyo tarehe wala hiyo siku wala huo muda, hakuna anayejua. Sasa kwa nini mnatisha watu? Kwa nini mnaogopesha wanafunzi? Kwa nini mnaogopesha watu wa Mungu wasifanye kazi zao? Asante sana serikali yangu ya Tanzania, fuatilia manabii hawa na hawa mitume wanaojiita mitume. Huwezi kujiita mitume afu unaishi mitaani. Mtume ni lazima aende kwenye nchi isiyofikiwa, mataifa yasiyofikiwa na Injili, au mitaa ambayo haiko na Injili. Leo hii upo Kigamboni pale unasema mimi ni nabii. Leo hii upo pale Kawe unasema mimi ni nabii. Leo hii upo pale Kinondoni unasema mimi ni nabii. Wapi na wapi? Wapi na wapi ukakaa pale Kinondoni, wapi na wapi ukakaa pale Bukoba mjini ukajiita nabii. Nabii lazima uende kwenye eneo ambalo halijafikiwa Injili, ufungue Injili, ufungue watu wa Mungu, uelekeze watu.